Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kwa nikukumbushe, kama ni mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram, X hapo zamani Twitter pamoja na TikTok Toka Zamani TV. Lakini pia andika comment yako hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa yupo jijini Arusha. Tafadhali wasiliana naye ili uweze kupata tiba ya changamoto zinazokusumbua. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni mambo ya ndani, mguu sawa, vitambulisho 31,000 kuchapwa upya, magari 150 ya zimamoto kununuliwa, kampeni yaja kupambana na wahamiaji haramu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Kabudi ataka wanahabari kuandika maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Shule yafungwa ghafla, muhula wa masomo ukianza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Mbowe aomba nyufa mifarakano CHADEMA kuzibwa, wanachama wazomea mkutanoni wakidai posho. Kamati ya wazee kusimamia uchaguzi yatajwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tathmini ya mikataba kuepuka ulipaji kodi maradufu Tanzania, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika wafanyabiashara Afrika Mashariki wavutiwa biashara saa 24, habari katika ukurasa wa 3. Wasichana 10,239 waliokatisha sekondari warejea masomoni, habari katika ukurasa wa 4. Makala wapinzani wanahamia CCM kwa kasi, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi CHADEMA PATACHIMBIKA, shughuli kuanza na Bazecha Bavicha, huku Mbowe na Lissu wakitoa misimamo. Wajumbe wa Bavicha wako Maria Posho hatua kwa hatua kinachotokea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika viongozi wa dini wataja mambo ya kuzingatia dira 2050. Habari katika ukurasa wa 16. Habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Freeman Mbowe kushoto na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu wakipeana mikono walipohudhuria mkutano mkubwa wa baraza la vijana wa CHADEMA Bavicha uliofanyika jijini Dar es Salaam jana. Gazeti limeandika Maria Sarungi adai alitekwa na watu wanne. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Polisi waliamsha magari mabovu ya shule ya Sakwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti limeandika mawakili wa Dr. Slaa wapambana kortini kumtoa mahabusu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika Dar es Salaam, wakati jamhuri ikiwasilisha pingamizi la dhamana dhidi ya mwanasiasa maarufu nchini Dr. Wilbrod Slaa anayekabiliwa na kesi ya jinai, mawakili pia wameibua pingamizi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe awapa usia wagombea CHADEMA, awataka kulinda taasisi, asisitiza kila mmoja na thamani, Agemea wanaotaka kuwafarakanisha na mashetani yao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika kesi ya mauaji ya mtoto yapigwa kalenda Dodoma. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Serikali yapokea maoni ya asasi ya Dira ya Maendeleo. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti limeandika Tanzania mguu sawa kupokea wakuu wa nchi mkutano M300. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Waziri Biteko, serikali itaendelea kuboresha huduma za uhamiaji. Habari katika ukurasa wa 3. Tatizo la maji lazidi kupatiwa ufumbuzi. Habari katika ukurasa wa 2. Israel yashambulia njia ya kusafirisha silaha kwa Hezbollah. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mabaraza ya vijana, siasa na ushawishi, suala lenye maoni tofauti kwa Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe kuangamiza Chadema ni uhaini, aja na hoja ya kukosoa viherehere shetani anayewaandama, Lissu naye afunguka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. CCT yakosoa utitiri wa vibali vya wafanyabiashara. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mawakili wa serikali hatujui aliko Dr. Slaa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Tanzania kutumia mkutano wa nishati kumaliza kilio cha umeme kufikia mwaka 2030. TLS yataja dawa ya kufuta matukio ya utekaji watu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtanzania aliyetekwa nyara Kenya aachiwa huru. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika AC Milan yaongoza kumtoa Walker. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu sasa ataka ukinara wa kundi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamhuri lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, harufu ya upigaji Arusha ni baada ya zabuni ya uuzaji wa shamba la Tengeru Flowers Limited kukamilika, latangazwa kuanza kuuzwa tena baada ya mnunuzi kutokamilisha malipo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chadema inaelekea njia ya TLP. Hili ni swali ambalo undani wake umeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Muungano mwangwi wa mapinduzi unaofifia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika mrithi wa Kinana, sura mpya zaibuka, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukurasa wa mbele wa gazeti hili unayo picha ya Mizengo Pinda, Rajab Abdallah pamoja na Rafael Chegeni. Gazeti limeandika Trump kubadili sura ya dunia kuanzia Jumatatu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika Dr. Biteko, diplomasia ya kiuchumi inaibeba Tanzania, habari katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili. SCC, ULT, TFC wapewa majukumu mazito, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamhuri michezo limeandika CAF yafanya kufuru chana, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Gazeti Huru kweli daima ni miongoni mwa magazeti nilionayo asubuhi ya leo. Lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika kishindo cha mkutano wa CCM, CPA Makala asema utakuwa wa kihistoria kutokana na maandalizi ya kisasa. Moja ya ajenda ni kumpata makamu mwenyekiti wa CCM bara atakayedumu hadi 2027. Habari hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili imeandikwa kwa undani. Kinana ana mchango mkubwa, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri vitambulisho ni 400,000 vyasambazwa nchini, habari katika ukurasa wa 3. SWICUP yawafikia wasichana 10,000 waliokatisha masomo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yataka bodi ERB kuongeza ubunifu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika propaganda haziwezi kuifanya CCM iache kuwaletea maendeleo wananchi, habari katika ukurasa wa 12. Habari picha inamuonyesha Dr. Emmanuel Nchimbi. SMZ World Bank zaanza ujenzi mradi mkubwa wa umeme, habari katika ukurasa wa 10. Kibano kwa waliokaidi ukaguzi magari ya shule, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika wananchi wapongeza hatua za maendeleo Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Dr. Samia ateta na mabalozi uongozi wa NMB, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika serikali kuimarisha huduma za uhamiaji, Dr. Biteko, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika tutashirikiana na wawekezaji kuinua maisha ya wananchi, habari katika ukurasa wa pili. Watu 26 wafariki kwa moto wa nyika Marekani, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa ni wakati wa kuangazia habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika njia hii hapa, Ramovic apiga mkwara wataja mastraika. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni Yanga dhidi ya MC Alger Jumamosi Januari 18 saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Msimamo unaonesha Al Hilal anaongoza akiwa na alama 10, MC Alger ya pili na alama 8, Yanga ya tatu na alama 7, wakati TP Mazembe wana alama 2 katika nafasi ya 4 ya kundi. Gazeti limeandika mabao Simba yana kitu, Operation Rwanda yaibua ishu, nidhamu yatajwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 15. Msimamo wa kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, Constantine anaongoza akiwa na alama 12, wakati Simba nafasi ya pili na alama 10. Bravos wapo katika nafasi ya tatu na alama 7. Sfaxien wao wapo katika nafasi ya 4 na alama 0 mara baada ya kucheza michezo mitano. Mwanaspoti limeandika Premier League leo Jumanne ni Nottingham dhidi ya Liverpool, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Chelsea na Bournemouth, mchezo unapigwa saa 4 na dakika 30 usiku. Brentford dhidi ya Man City, mchezo unapigwa saa 4 na dakika 30 usiku, wakati Everton na Fulham mchezo unapigwa saa 4 na dakika 30. Everton wameshindwa kufunga katika mechi 11 tofauti za EPL msimu huu zaidi ya timu yoyote katika mashindano hayo. Lakini pia gazeti hili limeandika Arsenal dhidi ya Tottenham ni saa 5 kamili usiku Emirates. Kesho Jumatano, Everton dhidi ya Aston Villa saa 4:30 usiku. Leicester dhidi ya Crystal Palace mchezo utapigwa saa 4:30 usiku. Newcastle dhidi ya Wolves mchezo utapigwa saa 4:30 usiku. Wachezaji wawili waliofanikiwa kushinda umiliki wa mpira katika eneo la mwisho la timu pinzani mara nyingi zaidi EPL msimu huu ni Amad Diallo na Antoine Semenyo mara 23 kila mmoja. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serie A leo Jumanne ni Atalanta dhidi ya Juventus, mchezo utapigwa saa 4 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele magazeti ya habari. Habari za michezo na burudani mikononi mwangu na gazeti ya Habari Leo lenye limeandika Yanga yatoa ramani kutinga robo fainali, Samia aipongeza Yanga, Simba Zanzibar Heroes, Ngasa Mariga Waswa waitwa draw ya chana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiwanuka Omed hatihati kushiriki chana, habari katika ukurasa wa 22. Malona aomba radhi Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Na gazeti hili linakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii ya leo. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Sasa yupo jijini Arusha. Tafadhali wasiliana naye ili uweze kupata tiba ya changamoto zinazokusumbua.